Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu ya Kajenjere Media, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super kama sio dizeli. Popote pale ulipo, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa wewe kuweza kuendelea na majukumu yako ya kila siku na Mwenyezi Mungu kuweza kujalia afya njema. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, you make sure that you are number one, number two, number three and the last one anakuwa ni mtu mwingine. Moja kwa moja katika kipindi chetu tunakwenda kuangazia Harmonize ama ametangaza global tour. Yeye ameita global tour. Sasa mimi hapa nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha na kupa zile update zote ambazo zinakuwa zimehappen. Harmonize ametangaza global tour ama schedule yake ya global tour, na moja kwa moja tunakwenda kuangazia nchi ambazo Harmonize ametangaza kwenda kufanya show ama ndio itakuwa tour yake inafanyika katika nchi husika. Pamoja na kuandika kwamba ni global tour, lakini bado katika baadhi ya mikoa ya Tanzania nayo pia imejumuisha katika global yake tour hiyo, ambayo Mei 23 Harmonize Konde Boy Konde Jeshi ataanza Dar es Salaam. Mei 23 ataanza Dar es Salaam na June 6 Harmonize atakuwepo Kenya, inaitwa Eldoret, ni Kenya huko. Alafu Juni 13 Harmonize atakuwepo Dodoma. Mpaka hapo bado sio global, lakini pia hiyo ni Dodoma ambapo Juni atakuwepo, Juni 13 atakuwepo Dodoma. Lakini pia Juni 18 Harmonize ametangaza atakuwepo Zanzibar. Bado sio global hiyo, bado tupo Tanzania ama East Africa. Lakini amesema pia Juni 28, 26 mpaka 28 atakuwepo kanda ya Ziwa Tanzania. Kanda ya Ziwa wote tunajua kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa ni mikoa ile yote ambayo imezungukwa na ziwa ama maziwa. Mfano tukizungumza mkoa kama wa Kigoma kuna ziwa Tanganyika, lakini pia mkoa wa Mwanza kuna ziwa Victoria, lakini pia hata Bukoba ni kanda ya ziwa na mikoa mingine ambayo inakuwa imezungukwa na ziwa. Sasa baada ya kanda ya ziwa 26 mpaka 28 Juni, pia Harmonize amesema Julai 4 mpaka 7 atakuwepo Parisi, Ufaransa. Hapo sasa ndo tunaanza kuzungumza global. Lakini pia ameandika Agosti, hajaandika tarehe. Amesema Agosti atakuwepo North America, Septemba atakuwepo Canada, alafu Oktoba atakuwepo Australia, lakini pia Novemba 7 atakuwepo London, alafu 25 Desemba atakuwepo Mtwara, alafu March 15, hiyo ni 2027 mwakani, amesema atakuwepo Dar es Salaam pia. Sasa hii schedule ya Harmonize inanipa mashaka sana, na hili ndo jambo ambalo limenisababisha mimi nije hapa. Unatuambia global tour, alafu nchi ambazo unakwenda, ikiwa Harmonize ametuambia ni global tour, nchi ambazo anakwenda, imagine nchi ambazo anakwenda za global hizo ametutajia hapa. Kutakuwa na Canada, hajatutajia tarehe. Atakuwa Australia, hajataja tarehe. Atakuwa London, hajataja tarehe. Lakini atakuwepo Paris, Ufaransa. Hapo ni Julai 4 mpaka 7 ametaja, lakini hajataja ukumbi ni upi. Hivi ni vitu ambavyo vinatupa mashaka, alafu ni kama kauhuni fulani hivi. Huwezi kututajia global tour alafu mikoa ya Tanzania ikawa imejaa. Yaani unatutajiaje global tour alafu umo ndani kuna mikoa ya Tanzania imejaa? Mfano kuna Dar es Salaam, yes, kuna Kenya, sawa, ni East Africa, kuna Dodoma, kuna Zanzibar, kuna kanda ya Ziwa, alafu kuna Mtwara, Alafu kuna Dar es Salaam. Yaani katika hii global tour yeye ambayo Harmonize anaita global tour, kuna maeneo saba, eh? Kuna maeneo saba ambayo yeye atakuwepo, na haya maeneo saba yanapatikana East Africa. Alafu maeneo ambayo yako nje ya East Africa ameyataja Harmonize, kuna Paris Ufaransa, kuna North America, kuna Canada, kuna Austria, alafu kuna London. Ukiziangalia hizo, maana yake jumla saba jumlisha tano, maana yake ni almost maeneo 12. Katika maeneo 12 ni maeneo almost saba ambayo atakuwepo ukanda huu wa Afrika Mashariki. How do you call it global tour? Yaani unahitaji global tour? Mimi sijawahi kuona, sijawahi kuona. Nimsikie Burna Boy anaita global tour, alafu katika ile global tour kuna mikoa iliyoko mule mule na Nigeria. Konde hapa ametuchapa na kitu kizito. Mimi hapa Konde sijamuelewa hata kidogo. Alafu bado kuna kasoro ambayo naiona katika hii global tour ambayo yeye ameita global tour. Twende taratibu. Hapa hakuna haja ya makasiriko. Tunaenda taratibu hatua mpaka kwa hatua. Na ndio maana nikaitwa mzee wa fact, mzee wa busara. Harmonize ameanza na Paris Ufaransa. Of course ametutajia Julai 4 mpaka Julai 7 Paris Ufaransa. Hajatutajia itakuwa ni eneo gani, eh? Ukumbi gani hajataja. Lakini Harmonize huyo huyo ametutajia North America, ametutajia ni Agosti, hajatutajia ukumbi, hajatutajia tarehe. Manake hii ni kazi ambayo not confirmed, hata ukisikia hajafanya huwezi kuwa na kigagasiko. Harmonize ametutajia Canada, yeye ametutajia tu September. How do you confirm? Wewe ni msanii mkubwa, una confirm show lakini huwezi kuconfirm ukumbi, huwezi kuconfirm tarehe. How? How? Hapa ni mahali ambapo team management ya Harmonize wanapaswa kutujibu. Lakini ukitoka hapo North America kuna Canada September, hajataja tarehe, hajataja ukumbi, ye kataja tu September. Toka hapo njoo Austria ambayo ameitaja Oktoba. Yes, hajataja ukumbi, hajataja tarehe, hajataja mkoa, maeneo gani. Huyo ni Harmonize Konde Boy, Konde Jeshi. Hmm? Haya, toka hapo njoo London, ametaja Novemba atakuwepo London, hajataja ni London ipi, ukumbi gani, tarehe ngapi. Kama huna uhakika, kama bado haijawa confirmed, why unatuletea? Nadhani Harmonize anapaswa kutuletea ratiba ama schedule ambayo imekamilika in professional ways. Kama wewe ni msanii mkubwa, mimi sijai kuona msanii anataja tu eti nitakuwepo London. London what? Ukifuatilia show ya Fally Ipupa atakuwepo Oktoba 25, 2026, ametaja mpaka ukumbi 02 Arena. Jamani guys, huu tuko mwezi wa tano, ukienda mwezi wa 10 ambao ameutaja Fally Ipupa, kuna almost miezi kama mitano ijayo, lakini ameshataja mpaka tarehe, ameshataja mpaka ukumbi ni London 02 Arena. Kwa nini Harmonize hataji tarehe, hataji ukumbi? Kuna ubabaishaji hapa. Alafu baada ya London ndo Mtwara. Kwa nini Mtwara ametutajia tarehe 25 Desemba Mtwara? Kwa nini Dar es Salaam ametutajia tarehe 15 Machi 2027? Kwa nini hii tour anayokwenda kufanya katika nchi ambazo labda ni za Ulaya pamoja na Amerika hajataja tarehe, hajataja ukumbi? There is something wrong. Na hapa ndipo ambapo Mr. Pimbi huwa anapiga kelele kwamba moja ya vitu ambavyo Harmonize anapaswa kuvipigia kelele, anapaswa kuvirekebisha, kumradhi, anapaswa kuvirekebisha ni pamoja na unprofessional. Yaani Harmonize anaendesha vitu vyake kwa mihemko. Huwezi kuja ukawapostia mashabiki alafu usitaje tarehe, usitaje ukumbi, usitaje. Guys, hebu tuende kwenye comment tuangalie comment zinasemaje. Chopa amesema Big Elephant, huyu meneja wake wa zamani.
Meneja Dingano amesema ewa huyu chawa. Misomisondo kataja Mtwara. Kuna watu wake naona. Ehe, huyu ana maana sasa. Ndio maana mimi nikaja kwenye comment. Anaitwa Big Mendez anasema na uposti hizo show, maana we naye kutupostia ratiba ila hauposti show ilivyokuwa. Uache ujanja ujanja. Saizi wewe ni msanii ambaye upo kwenye top 10 ya wasanii wa hapa Tanzania. Huyo ametoa maoni yake, yaheshimike. Na Harmonize ana tabia ya kupostpone show. Yani hilo ni, yani Harmonize kukutajia show atakuwepo sehemu fulani, alafu kesho kutwa ukasikia postponed, usishangae. Hivyo ni vitu ambavyo Harmonize anapaswa kuvirekebisha. Huyu anaitwa Yuzo Boy Store anasema Harmonize TZ unapenda kujiamulia mambo, ratiba hadi 2027, akaachia kicheko. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Kuna huyu anaitwa Baufiz anasema hizo show za nje ndo tunasubiri, ama za kwenye baa sidhani kama ana global hit ya kupiga show London ama ipi, mnitajie mimi kama mchambuzi. Wachambuzi tuko wengi. So ukisikiliza hata maoni unaona namna ambavyo watu hawaridhishwi na namna ambavyo Harmonize anataja, alafu ataji kumbi, ataji tarehe, ataji kitu chochote. Kama huna tarehe, huna ukumbi, umekujaje kutupa schedule kwamba tarehe fulani na mwezi fulani utakuwepo huko? Unaweza kukuta ni vishow vya harusi tu, alafu Harmonize anakuja kutupostia tu hapa. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Unaweza ukatiririsha komenti yako hapo, busara yako, maoni yako, maono yako, tuambie we binafsi mtazamo wako ni upi. Nikutakia siku njema, see you next time, until next time.